يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukirejea katika darasa zetu za mwezi wa Ramadhan, ikiwa tunamalizia katika mlango wa mubatilatu as-siyam, tukiwa zimebakia nukta chache zenye kufungamana na mlango huu. Katika nukta chache ambazo zina mafungamano na mlango huu, ikiwa leo tuna soma nukta yenye kusema wapi istimalu al-ibri al-mughdhiyati, lakini kabla yake tulisoma kutoa damu kwa mgonjwa, yani akawa ametoa damu kwa njia ya kitaalamu, kama ni kumgawia mtu ile damu. Kadhalika kusafishwa kwa damu, kutolewa damu yote alafu ikarejeshwa. Lakini kuna kitu kinaitwa vile vile kutiwa damu. Mtu mgonjwa kama amehitajia damu, damu yake ni chache, ambayo sio katika ile tuliyoisoma jana, yani kutolewa damu yote alafu ikarejeshwa, yani kutiwa damu mgonjwa, i'ta'uhu dama an tariqi alwarid, kuingizwa damu kwa kutumia mishipa ile ya damu. Hili nalo itakuwa msimamo wake ni kama lile ambalo limesimamia katika swala la ile ghasilul kula, itakuwa na nafasi ile ile kama alivyosema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kadhalika katika yale yaliyokuwemo katika damu, kwa sababu mwanadamu anahitaji virutubisho katika mwili wake. Kwa hiyo katika damu kuna hivyo vitu. Wale waliosoma biology wanafahamu damu imekusanya vitu gani, madini gani, vitu vingi vimekusanya. Damu inahitaji sukari, inahitaji calcium, inahitaji kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo yale maneno aliyosema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika darasa ya jana yatakuwa yanaingia katika swala hili hapa, yatakuwa yanaingia hapa. Na akasema kwamba wadhālika lianna ad-dama ghadha'u al-badan, ghadha'u lilbadan, damu ni chakula cha kiwiliwili, wala yaqumu albadanu illa bih, kiwiliwili hakiwezi kusimama isipokuwa kwa kupata damu. Fa idha kunna qulna, itakapokuwa tumesema alhuknu almughdhiyatu tuftiru, sindano yenye kulisha inafunguza, yani sindano ambayo ina chakula, fa min babi aula i'ta'uhu dama fahuwa ashad, kumtia damu basi itakuwa ni zaidi, kumtia damu itakuwa ni zaidi, na hilo linaingia zaidi katika hiyo istimalu al-ibri al-mughdhiyati, kutumia sindano yenye kulisha, kutumia sindano ambayo ni yenye kulisha.
Aliulizwa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, hal yuftiru as-saimu bi akhadhi al-ibri al-mu'dhiyati al-mughdhiyati fi al-waridi? Hal yuftiru as-saimu bi akhadhi al-ibri al-mughdhiyati fi al-waridi? Na hii inakuja fi al-waridi au al-waraki au al-adli, yani sindano imepitishwa popote, ima kwenye kijimbi au imepitishwa huko kwenye mkono chini huku katika mishipa yake huku chini baada ya kiganja, au kwenye kiganja kwa juu yake, au kwenye kiganja kwa juu yake, au ikawa imeingizwa sehemu nyingine yoyote, lakini sindano hii ni sindano ambayo almughdhiya. Akajibu fadilatuhu la yuftiru as-saimu bi akhadhi al-ibri fi al-waridi wala fi ghayrihi illa an takuna hadhihi al-ibratu qa'imatan maqama at-ta'am. Hafunguzi mwenye kufunga kwa kupiga sindano popote katika kiwiliwili chake, popote katika sehemu ambazo zimetajwa, isipokuwa itakapokuwa hii sindano ina nafasi ya chakula, imesimama nafasi ya chakula, bihaithu yastaghni biha al-insanu an al-akli wash-shurbi, katika hali ambayo mtu akipigwa sindano hiyo hahitaji kula wala kunywa. Akipigwa sindano hiyo hahitaji kula wala kunywa, inakuwa imemtosheleza yeye, inakuwa imemtosheleza yeye moja kwa moja. Naam, inakuwa imemtosheleza yeye moja kwa moja. Na hivi ndio walipokwenda Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala na wengineo katika ulama walipoulizwa juu ya sindano hii, juu ya sindano hii ambayo ni yenye kulisha. Halafu akataja masala mengine rahmatullahi ta'ala alayhi, akayaweka hapo nalo, man lam yubayyit as-siyama al-fard bil anil layl, man lam yubayyit siyama al-fard bil-layl, yule ambaye hakutia nia ya kufunga usiku. Hili tulilizungumza mwanzo katika ahkamu siyamu kule. Yule ambaye hakutia nia usiku ya kufunga, je, funga yake inakuwa vipi? Ikhtalafa fihi ulama, wametofautiana wanawachuoni juu ya hili. Tukasoma akwali nyingi za wanawachuoni. Wako waliochukua dhahiri ya hadithi moja kwa moja wakasema funga ni ibada ya kila siku na kila siku inajitegemea, kwa hiyo kila siku inahitaji nia yake, kwa kuitumia hadithi hii. Na wako ambao waliosema kwamba funga ya Ramadhani ni ibada moja ya siku 29 au 30 kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake. Kwa hiyo mtu akitia nia mwanzo ya kufunga, atia nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani, madamu hakutia nia ya kuikatisha au kukatishwa na chochote, basi nia hiyo ya mwanzo inatosha mpaka mwisho wake. Nia hiyo inatosha kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Wakazungumza kauli hiyo na maelezo hayo yapo na mengine yamerekodiwa kuhusu nukta hii hapa. Haina haja ya kurefusha maneno kwa kuyarejea maneno yale ambayo tayari yalishasemwa. Na hukumu ya hadithi hii Ni maneno ya Hafsa binti Umar radhiyallahu ta'ala anha, si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo nukta hii tuliizungumza, hukmu tabyiti niyati likulli yawmin min Ramadhan, hukumu ya kulala na nia kila usiku katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Tasoma maneno ya Ibn Uthaymeen kidogo kukamilisha hii nukta. Qala Ibn Uthaymeen: وتظهر سورة الخلاف في سورة إذا نام المكلف من قبل غروب الشمس ولم يستيقظ إلا بعد طلوع الفجر الثاني، فعلى قول الجمهور لا يجزئه صوم ذلك اليوم، وعلى قول ابن عثيمين يجزئه، إنه على قول الآخر يجزئه. أسمى sura ya khilafu ya jambo hili inadhihiri katika sura moja, sura ya tofauti ya jambo hili inadhihiri katika sura moja, atakapolala mukallaf kabla ya magharibi, kabla ya kuzama kwa jua. Mfano akasema nataka kujipumzisha kidogo, alale ili ikifika wakati wa kuftari aftari, baadaye ajiandae na ibada za usiku. Kwa hiyo achukue usingizi kidogo, ili akiingia katika tarawih, katika swala ya Isha na tarawih, aingie katika hali ya nashati. Usingizi ukamchukua akalala kweli mpaka anaamka baada ya kuchomoza alfajiri ya pili, ndio anaamka. Hakuamka isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri ya pili. Kwa kauli ya jumhur, wao wanaona kwamba kila siku lazima nia, funga ya siku hiyo haitafaa. Lakini Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye katika hili anaona hapana, funga ya Ramadhani ni ibada moja kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Mtu akitia nia mwanzo, maadamu hakuikata, basi itakuwa hapo mpaka mwisho wake, hapo itakuwa mpaka mwisho wake. Naam. Na kauli hii amekwenda nayo kauli ya kila siku nia amekwenda nayo Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, kwa sababu kauli ya jumhur annahu la budda min an-niyyati fi kulli yawmin, kwamba lazima ipatikane nia kila siku, lianna kulla yawmin ibadatun mustaqillatun anil ayami albaqiyati, kwa sababu kila siku ni ibada yenye kujitegemea, haifungamani na siku zilizobakia, haifungamani na siku ambazo zilizobakia. Kwa hiyo kifisidika siku moja, haifisidiki funga za siku nyingine, kwa sababu ni ibada ya kila siku inajitegemea, kila siku inajitegemea. Kwa hiyo lazima kila siku ipatikane nia. Akasema hivyo kwamba kila siku lazima hii ipatikane nia. Sura masala haya ilishapita huko nyuma, watu rejee katika darasa ya nyuma kufahamu maelezo marefu zaidi yaliyokuwa yametajwa kuhusu haya. Naam. Kwa hiyo hadithi iliyotegemewa ni hadithi ya Hafsata ummi almu'minin, man lam yubayti siyama qabla alfajri fala siyama lahu. Hadithi hii baadhi ya wanachuoni wakasema ni marfu' na wengine wakasema hii ni mawquf. Waliosema ni mawquf miongoni mwa hawa ni al-Imam al-Bukhari, al-Imam Abu Dauda, al-Imam an-Nasa'i, wa-Tirmidhi wa Abu Hatim wal-Baihaqi. Wako waliosema hivyo, na wako walioitia nguvu kwamba hadithi hii ni marfu', kwamba ni maneno ya Mtume, akiwemo Ibn Hazm, Al-Khattabi wa Ibn al-Jawzi wa Shawkani wa Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wao wakaona kwamba hadithi hii ni marfu', kwamba hadithi hii ni marfu'. Katika nia kuna jambo la msingi sana. Nia sio mujarradu alqasdi au mujarradu fi'li al-amr, ni kule kufanya tu jambo au kukusudia jambo. Kuna kitu cha ziada ambacho wanakitaja wanawachuoni, ni kitu ambacho kinapotea na kinakosekana kwa wengi katika watendao ibada.
ambayo wanaita ni ikhlas. Maana kufanya ni kufanya tu, natia nia ya kufanya, lakini ikhlas ambalo lengo lake ni ibtighau maradhatillah, kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa hili ni jambo ambalo natakikana mtu ajihimize nalo. Kwa nini anafunga? Kwa nini anasali? Kwa nini anafanya hili na lile katika matendo ya kheri? Kwa nini anafanya hili na lile katika matendo ya kheri? Kwa ni jambo ambalo liliokuwa ndani, na ni jambo ambalo limo ndani sana, na wengi katika wenye kufanya matendo huwa kinawapotea kitu hicho, kinakuwa mbali kwa wao. Thumma qala, kisha akasema Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, baada ya kutaja man lam yubayyit siyama alfarad billayl, kisha akataja qat'u niyyati as-siyam, Kuikata nia ya kufunga. Mtu anafunga halafu akaikata nia yake ya kufunga. Na haya ni katika yale ambayo yanahusiana na masuala ya nia ya kufunga, yalishazungumzwa huko nyuma. Ina maana Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi anaona moja kwa moja kwamba ukikata nia ya kufunga, naona funga hiyo haipo, funga hiyo haipo, kwa sababu nia ni jambo ambalo linatakikana lipatikane mwanzo mpaka mwisho wake, kuanzia mwanzo wake kadhalika mpaka mwisho wake bila ya kukatishwa. Kuikata kwake nia ni kuikata kwake ile ibada yenyewe, na kuendelea kuithibitisha nia ni kuithibitisha ile ibada ambayo inafanywa, ile ibada ambayo inafanywa. Kwa hiyo kuikata nia ya kufunga ni kuibatilisha funga ambayo ilitiliwa nia mwanzo wake. Naam, ibada ambayo ilitiliwa nia mwanzo wake. Naam. Ama ikiwa imekatishwa kwa kitu kingine katika dharura, hapo itakuwa ni dharura, na akija kuendelea basi atatia nia na ya kuendelea na ibada yake ya kufunga. Naam. Kwa hiyo ibada ya Ramadhan nia yake ina mwanzo wake. Ni wakati gani inaanza nia ya Ramadhan? Ikhtalafa fihi ulama, na hilo tulilisoma huko nyuma kwamba mwanzo wa Ramadhan au kila usiku wa Ramadhan ndo hapo ambapo linaposimamia. Kwa hiyo nia ikitiwa itakikana ikatishwe, isipokuwa kwa jambo ambalo linapelekea kukatisha, safari, maradhi na mengineyo katika yale ambayo sheria inapelekea hivyo. Arridda, adhana Allahu min dhalik. Katika yenye kubatilisha kufunga ni kurtad. Kurtad nini maana arridda? Huwa arrujuu an dini alislami ila alkufri, ni mtu kuacha dini ya Uislamu akarejea katika ukafiri, imma nuqtan, imma nutqan, imma kwa kutamka, au fi'lan, au kwa kutenda, au i'tiqadan, au kwa kuitakidi, au shakkan, au akatilia shaka jambo katika mambo ya misingi ya dini. Wakad yahsulu bilfi'li, kurtadi kunaweza kukatokezea kwa kitendo anachokifanya mtu, kitendo ambacho atakitenda mtu. Na mlango wa ridda ni katika milango ambayo inatajwa katika fiqhi kama hapa, na ni katika milango miongoni mwa milango ya itikadi. Kurtad ni katika milango ambayo katika fiqhi kama hapa ilivyotajwa, basi unatajwa. Swali linakuja moja, mtu atakaportadi halafu akarejea katika Uislamu, je, matendo yake yote aliyotenda kabla ya kurtadi kwake yameshakuwa batil? Akirudi katika Uislamu aanze upya na lile ambalo la wajibu wa kulitenda alitende upya, au inatosheleza baada ya kurudi kwake katika Uislamu? Ikhtalafa fihi ulama. Fadhahaba al-Imam Malik rahimahullah, fadhahaba al-Imam Malik ila annahu yuhbitu jami'a amalihi bimujarradi riddati. Al-Imam Malik rahimahullah asema kurtadi kuna poromosha matendo yote, matendo yake yote yataporomoka kwa kule kurtadi tu. Falau kana mathalan kad hajja min qablu, mfano alihiji kabla, thumma irtadda, kisha akaja akartad, thumma rajaa ila alislami, kisha akarejea katika Uislamu. Inda al-Imam Malik, kwa Imam Malik yanaona yulzimuhu hajjatun thaniyatun, inamlazimu yeye kuhiji mara ya pili. Kwa nini? Asema li'annahu bimujarradi riddati ahbata amalahu kullah, kwa kule kurtadi tu kumeporomosha matendo yake yote. Hii ni kauli ya mwanzo. Kauli ya pili huwa kaulu al-Imam Shafi'i wa Ahmad wa Dhahiriyati, ni kauli ya Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, na wamekwenda nayo Dhahiria, annahu la yuhbitu amalahu kullah, kurtadi hakuporomoshi matendo yake yote, illa annahu, amesema hivi, annahu la yahbitu amaluhu kulluhu, hayaporomoki mtu matendo yake yote, illa isipokuwa biriddati wal mauti ala dhalik, isipokuwa ni kwa kurtadi na kufa hali ya kuwa mtu amertadi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirati wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Unaweza kuuliza tofauti ya nini maelezo haya? Kuna tofauti gani bwana? Tofauti irtadda wa mata ala ridda. Hii kauli ya pili, ameirtadi akafa katika hali ya kurtadi, kwa sababu aya nambari 217 katika Baqara ndio inaposema waman yartadid minkum an dinihi, na yeyote yule ambaye atarudi nyuma miongoni mwenu nyinyi akaiacha dini yake, fayamut wa huwa kafirun, akafa na hali ya kuwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum fi dunya, hao ni wale ambao yatakaoporomoka matendo yao duniani, wal akhirati, na akhira, wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni na watakaa wao milele humo. Kwa hiyo fabayyana ta'ala, Allah amebainisha aliye juu, anna hubuta al-amali la yakunu illa bi shartain, kuporomoka kwa matendo hakuwi isipokuwa kwa sharti mbili, wa huma ar-riddatu wal-mautu, ni kurtadi na kufa hali ya kuwa mtu amertadi, wal-mautu ala dhalik, na kufa hali ya kuwa mtu amertadi. Katika masala ambayo yametajwa katika ile chapa ya mwanzo ambayo tulikuwa tunaitumia, yameishia katika nukta hii ya 22, ndio yamemalizia kule. Ama hizi chapa nyingine zimeongezewa mambo, imefika mpaka 30, imeongezewa mambo yakifikia mpaka mambo 30. Saumu man lam yusalli, funga ya yule asiyeswali. Tukisema mtu haswali moja kwa moja tukasema ni kafiri, asiyeswali ni kafiri. Wametofautiana wanawachuoni kwa nini haswali, anaipinga swala au ni uvivu wake tu? Hapo ndo kuna ikhtilafu. Lakini tuchukue kauli ya ujumla kwamba mtu anafunga haswali, hana funga kwa sababu swala ndiyo alama ya Uislamu wa mtu. Swala ndiyo alama ya Uislamu wa mtu. Fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin, ikiwa watatubia na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Wanufassilu alayati liqaumi ya'lamun. Kwa hiyo kwa nini haswali? Yeye ajua mwenyewe kwa nini haswali. Kwa nini haswali? Ni uvivu tu. Kwa nini awe mvivu?
Na ra'sul amri alislam, kichwa cha jambo ni Uislamu. Kwa nini asiswali? Kichwa cha jambo ni Uislamu. Wa umuduhu as-salat, kigemezi chake kinachotegemea ni swala. Kwa hiyo swala, kwa nini yeye haswali? Ajua yeye mwenyewe, wala hatumuulizi sisi, hatutamuuliza kwa nini bwana hutaki kuswali wewe, isipokuwa katika mlango wa nasaha na kumfanya dawa upo. Naam, lakini kwa nini haswali? Kwa kuipinga au kwa uvivu? Ile hatuwezi kuficha, wanachuoni wametofautiana katika hilo. Wako wanaosema akiwa ameiacha kwa uvivu, hiyo itakuwa amekufuru neema, sio aliyekufuru hali ya kuwa mertadi, na ikiwa ameacha kwa kuipinga atakufuru. Na wako wanaona akiiacha kwa njia yoyote itakuwa amekufuru, na chochote kinachosimama juu yake hakitafaa. Hakuna mirathi baina yao, hakuna ndoa baina ya mke Muislamu na hakuna mengineyo. Na hii ni kauli aliyokwenda nayo katika wanaochuoni wa sasa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na wengine wao wanaona vingine, kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Rabi rahimahullahu man mata minhum wa yahfadhuhu man hayya minhum. Man sama Ramadhana wa huwa la ya'taqidu wujuba, yule aliyefunga Ramadhan haitakidi wajibu wake. Hili jambo liko wazi, takuwa amepinga huyo. Man sama Ramadhan wa huwa la ya'taqidu wujuba, amefunga Ramadhan lakini haitakidi kwamba ni wajibu, kwa sababu jambo la kufunga ni katika yale mambo ambayo maalumu min ad-dini bidharura, wajibu wake unajulikana kila mtu katika Uislamu. Man sama Ramadhana wa huwa karihun lisiyamihi, anafunga anaamini kwamba ni wajibu lakini anachukia. Anachukia. Hii nayo ni ridda, ni katika naqidhu min nawaqidh alislam, kulichukia jambo la kisheria hata kama unalifanya. Kwa nini? Kwa maneno ya Allah katika suratu Muhammad aya nambari 9, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah, hayo ni kwa sababu ya kwamba wao wameyachukia yale aliyoyateremsha Allah, fa ahbata a'malahum, Allah tabaraka wa taala akayaporomosha matendo yao. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, ay la yuridunahu wala yuhibbunahu. Hayo ni kwa sababu wao wamechukia kile alichokiteremsha Allah. Kwa nini wamekichukia? Hawakitaki, hawakipendi. La yuridunahu wala yuhibbunahu, hawakipendi wala hawakitaki. Fa ahbata a'malahum, Allah akaporomosha matendo yao moja kwa moja, akaporomosha moja kwa moja matendo yao. Na haya hata katika yale ambayo tunasema ni ya sunna, mambo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu analifanya lakini akawa analichukia, au halifanyi na analichukia mwingine akifanya, inaingia katika naqidhu min nawaqidh alislam. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, qala Sheikh Fawzan hafidhahu Allah ta'ala fi sharh nawaqidh alislam, man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul walau amila bihi kafara, والدليل قوله تعالى ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. هاي maneno ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa Sheikh Fawzani akasema ay abtalaha fadalla ala anna bughdha shay'in mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam riddatun 'an al-islam wa annahu yuhbitu al-'amala. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika Nawaqidh al-Islam asema yoyote ambaye atakayechukia chochote katika yale aliyokuja nayo Mtume, hata kwamba atalifanya jambo hilo lakini ikawa analichukia, atakufuru. Na dalili ni kauli ya Allah katika suratu Muhammad aya nambari 9. Hayo ni kwa sababu wao wamechukia yale aliyoyateremsha Allah, Allah akaporomosha matendo yao. Akasema neno kuporomosha, ay abtalaha, Allah ameyabatilisha. Fadalla ala anna bughdha shay'in, hii ikajulisha kwamba kukichukia chochote mimma jaa bihi rasulu, katika yale yaliyokuja nayo Mtume, riddatun anil islam, ni kuwacha Uislamu. Wa annahu yuhbitu al-amal, na kuna poromosha matendo yote.
Na hili linakuja kwa baadhi ya watu wanaochukia mwezi wa Ramadhani, wanafunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa wanauchukia. Wengine wanahama katika miji ya Kiislamu, wanakwenda katika miji ya makafiri ili wasifunge, anachukia Ramadhani. Mwingine anajipa maradhi ambayo asiyokuwa nayo, anajipa maradhi ambayo asiyokuwa nayo yeye.